Kwa jamani, mnanitingisha jamani. Fasihi kwa ujumla. You understand me? And I mean in Fasihi. Now I will teach Swahili in English. Do you understand me? Sanaa kwanza. Sanaa ni nini? So I want to know, yani who is going to tell me what is sanaa? Bwana endelea Kiingereza. Lakini sanaa tuanze maana ya sanaa. Sanaa ni nini? Wewe you hear unaposikia kuhusiana na sanaa au sehemu yote ambapo upo unasikia kuhusu sanaa, kwa hiyo unajiuliza sanaa ni nini? Na nataka wewe uweze kuniambia hapa sanaa ni nini. Sasa mimi nitamhoji Pilipili. Na huo ndio muda mtu, yani mtu muda wote anaangalia chini. Kama anajiuliza wewe roboti? Yaani mwalimu hamna kunafsi kama mwalimu anataka ndio kuandikia. Naomba yaani wewe muda wote. Yaani hawa ndio wale mwalimu akipita nashukuru kanipita jana. Yaani simama simama. Yaani mwalimu akipita hajaniona, nashukuru sana. Hata kwa nini? Yaani wewe ukiwa mwanafunzi hata ukiwa hapa mwalimu anapita hapa ili asikuone, naona jitahidi usimuone tena. Wakati wewe mwili mkubwa huu lakini unajifanya useme. Haya, dhima kuu nne za fasihi. Ya kwanza ameshasema Halima Hamisi, Halima Hamisi wa Kinondoni West. Ehe. Haya. Haya. Unaitwa Faraja nani?
Faraja Amos. Faraja Amos.
Amosi, nyanyua mikono miwili juu. Haya. Miwili hivi, miwili. Twende. Yaani mwalimu hutaki kumbishia. Hebu nyanyua mikono miwili. Haya.
Dhima mojawapo ya fasihi
Ngoja jamani. Dhima. Unaitwa nani kwanza? Ni sawa.
Faraja.
Faraja. Unakaa wapi?
Chaduru.
Anakaa Chaduru. Mabasi mawili. Mabasi mawili. Aya. Dhima kuu nne za fasihi. Ya kwanza katika tunaanza na yetu hapa wa West Sinangani. Ehe.
Kuelimisha jamii.
Kuelimisha jamii. Naomba tupige makofi jamani. Sema sio kukaa Chaduru kule. Ukiamka asubuhi ukanywa kiporo, Kiingereza hata kile kidogo kilichopo kinapotea. Is it disappear? Okay, but today we're going to start learning, about I wanna go teach, and teach Kiswahili in English. Today we're going to talk about morpheme. But I'm going to use English to Kiswahili. Bwana leo unajua nimefurahi sana. Alafu unajua wasichana mnavaa, nafikiri nisahau kusema pale. Wasichana unaona mnavaa nani? Soksi hizo free size eh? Hizo yani huo mtindo ni mimi ndo niliuleta. Niliuona siku moja mwalimu akasema. Sasa siku moja tukaenda kwenye msiba mmoja wapo wanafunzi wote wako pale. Kumbe mimi sasa nimeamka asubuhi mambo mengi. Nikachukua zile soksi zote wa ghadhabu nikavaa. Soksi za mwanafunzi mmoja. Sasa kwenye msiba mkifika basi inabidi mvue viatu. Sasa kuvua viatu pale natembea hivi, mwanafunzi anaangalia. Mwalimu, sasa aniheshimu wapi? Mimi nimezifananisha au nazijua?